Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hapa tuko na Samaha Sheikh Hemed Jalala ambaye ni shekhe mkuu wa madhhab ya Shia Ithna Asharia Tanzania, lakini pia tupo katika mji wa Karbala nchini Iraq, na nyuma yetu hapa ni sehemu ambapo ulipokuwa mlima ambao alikuwa akisimama Bibi Zainab akishuhudia mauaji ya kaka yake na vita vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea hapa katika ardhi hii ya Karbala. Na hivyo nilikuwa na maswali kadhaa ya kumuuliza Samahat Sheikh ili tuweze kufaidika na elimu yake inshallah. Assalamu alaikum.
Salamun alaikum warahmatullah.
Maulana, Bibi Zainab ni nani?
Naam, Bibi Zainab kwa haraka haraka ndiyo mtoto wa kike wa al-Imamu Ali, Sayyiduna Ali au Amirul Mu'minin Ali, imamu wa kwanza kwa sisi Mashia na imamu au khalifa wa nne kwa ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa. Binti yake wa kike wa kwanza anaitwa Zainab. Kwa ibara nyingine nzuri, Bibi Fatima amemzaa mtoto wa kike, Fatima binti ya Mtume amemzaa mtoto wa kike pamoja na Ali, anaitwa Bibi Zainab. Dada yao Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusein, huyo ndiyo Bibi Zainab. Na kwa ibara nyingine nzuri, Ummul Masaib, mama wa changamoto, mama wa matatizo, mama wa mabalaa, huyo ndio Bibi Zainab.
Asante. Bibi Zainab ana mchango gani katika Uislamu na kunusuru Uislamu wa haki, lakini pia sehemu hii inakukumbusha tukio gani? Sehemu hii ambapo ulikuwa uko mlima ambao alikuwa akishuhudia vita vikiendelea.
Na bismillahi rahmani rahim. Taban hapa tulipo panatukumbusha Bibi Zainab kwa mengi, panatukumbusha Bibi Zainab hapa tulipo Karbala, katika nchi ya Iraki, panatukumbusha mengi kuhusu na Bibi Zainab. Panatukumbusha kwamba kwanza Bibi Zainab hawakuwa mbali wao kwenye mahema yao na sehemu ambayo vita vinapigwana. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salam alikuwa anakwenda kwenye mapambano, anapigana, akimaliza anarudi. Lakini mara ya mwisho Al-Imam Al-Hussein alayhi salam alikwenda kwenye uwanja wa mapambano, farasi akarudi peke yake. Farasi aliporudi peke yake, Bibi Zainab akamtuma Sakina binti ya Al-Imam Al-Hussein kwamba nenda kamwangalie baba yako kama amerudi. Alipofika Sakina binti Al-Hussein akampata farasi wa Al-Imam Al-Hussein, Hussein hayuko juu ya farasi. Hapo akarudi kwa shangazi yake Bibi Zainab akamwambia, shangazi, farasi amerudi peke yake. Kipindi hicho alikuwa Al-Imam Al-Hussein amepigwa mishale, amepigwa mawe, ameanguka chini, hawezi kufanya lolote. Wakasema kwamba hili Hussein mjue kwamba ameumia au amekufa au ameathirika, nendeni mkashambulie familia yake. Hapo likatumwa jeshi likenda kushambulia hema la wanawake. Liliposhambuliwa hema, ndiyo hapa Bibi Zainab alayha salam alipotoka akapanda juu ya huu mlima tunaouona, akapanda juu akaangalia kwenye uwanja wa mapambano, akawa anamuita kaka yake kwa sauti ya kuhuzunisha, kwa maneno ya kusikitisha, kwa maneno ya kuliza. Akawa amesimama juu ya kichuguu ambacho kipo nyuma yetu, anaita habibi ya Husain, nura aini ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, ndugu yangu ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini, kama uko hai njoo utusaidie. Kwa nini? Kwa sababu farasi hajamata alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah, na kama utakuwa maiti basi hatuna wa kumshtakia jambo lako, tumshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ya kuhuzunisha ya Bibi Zainab alayha salam aliyasema akiwa amesimama kwenye kilima ambacho kipo nyuma yetu, maneno ya kuhuzunisha na ya kusikitisha ambayo kwa kweli yanatia simanzi Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani sana Maulana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Shukran, jazakumullah khair.
Inshallah tunashukuru sana inshallah, na tuendelee kufuatilia darasa hizi kutoka kwa Samahat Sheikh Hemed Jalala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نبينا